Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini katika ulingo wa siasa. Huenda Bwana William Samoei Ruto akawa ni rais wa kwanza katika taifa la Kenya kuongoza kwa awamu moja pekee ya miaka 5 na kisha kuelekea nyumbani. Ni kwa sababu gani hili huenda likatokea? Kitu cha kwanza, amewafeli Wakenya wa kawaida wale ambao aliweza kuwaadaa kipindi cha kampeni hapa nchini, huku akiwa anatumia jina la Uhuru Kenyatta vibaya, kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anawadanganya Wakenya, Uhuru Kenyatta anataka kuwaadaa Wakenya ili kuweza kuweka project yake Raila Amolo Odinga katika uongozi, kipindi ambapo baba ataweza kuingia kwenye kiti cha urais alafu Uhuru Kenyatta akuwe prime minister. Unakumbuka hayo maneno yakitembelewa? Na sasa hivi unajua Wakenya wamekwisha chanuka, wamegundua kwamba yale yote ambayo William Samoei Ruto alikuwa anawaambia alikuwa anatumia kama chambo ili kuweza kuvua kura zao. Sasa hivi imeweza kubainika kwamba kuna kitu ambacho Uhuru Kenyatta anazidi kufanya Mlima Kenya, kitu ambacho kitamfanya William Samoei Ruto akuwe president wa kwanza hapa nchini kuongoza kwa awamu moja peke yake, kisha aweze kuelekea nyumbani. Unajua hapa nchini huwa ni kawaida ya marais ambao wako mamlakani kutaka kuongoza awamu mbili kulingana na katiba ya Kenya ambayo inahitaji marais waweze kuongoza kwa awamu mbili kisha wastaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, kwa sababu kutoka hapo nyuma unakuta kwamba mtu huyu amewania kiti cha ubunge, amekuwa kwenye viti mbalimbali, na kipindi ambapo anawania kiti cha urais na kuongoza kwa awamu mbili, unakuta kwamba ashakomaa kisiasa na hivyo basi anaelekea kustaafu, jinsi ambavyo rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Kitu hichi ambacho Uhuru Kenyatta anazidi kukipika Mlima Kenya ni kitu cha ajabu kabisa. Anatumia viongozi upande wa Mlima Kenya kuweza kuhakikisha kwamba yule ambaye atakuja kupingana kabisa na William Samoei Ruto mnamo mwaka 2027 hataweza kupata uungwaji mkono kutoka Mlima Kenya. Unajua, inaonekana kwamba kitu hichi William Samoei Ruto amekwisha kigundua, na ndio maana unaona siku hizi Ruto pamoja na Gachagua wako mbioni kumuwinda rais mstaafu Uhuru Kenyatta, angalau waweze kufanya handshake hapa na pale, wasalimiane ili wale wafuasi wa Uhuru Kenyatta kutoka Mlima Kenya waweze kuhamia upande wa William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Kuna mwanasiasa fulani kutoka upande wa Mlima Kenya ambaye anafahamika kama Brian Mutiga ameweza kufichua kila kitu ambacho Uhuru Kenyatta anazidi kukifanya kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto apate uungwaji mkono kutoka Mlima Kenya, kwa sababu alishawaadaa wana Mlima Kenya pamoja na Wakenya wote. Kwa hivyo sasa hivi ni wakati mzuri wa Uhuru Kenyatta kuweza kuhakikisha kwamba anafuta kabisa ule umaarufu wa William Samoei Ruto kutoka Mlima Kenya. Na haya ndio Bwana Brian Mutiga aliweza kuyaeleza. Maina Njenga is President Uhuru man. He is a tribal leader who controls the following and perfect pick when it comes to mobilizing. When you see him around and active, understand he has Uhuru's blessings and they are planning something. Unanisikia? Huyu Brian Mutiga, mwanasiasa kutoka Mlima Kenya ambaye ameweza kufichua haya, amesema kwamba Bwana Maina Njenga ni mtu wa karibu kabisa wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. And in fact, hili nalo ni la ukweli kwa sababu kama umekuwa ukifuatilia Maina Njenga katika mahala popote ambapo anaenda, lazima aweze kufikisha salamu za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa wale watu ambao anaenda ku address. Unanielewa mtazamaji wangu? Kwa hivyo huyu akaweza kusema kwamba Bwana Maina Njenga yuko na blessings, yani baraka za Uhuru Kenyatta, na kipindi chochote ambacho unamuona Maina Njenga akizunguka, na kwa sababu yako na nguvu ya kuweza kuwaleta vijana pamoja wake kwa wazee, understand kwamba anafanya kitu ambacho Uhuru Kenyatta anamwambia, na kuna kitu ambacho kinazidi kupikwa jikoni. Unanielewa? Kuna kitu ambacho kinazidi kupikwa jikoni.
Akamalizia kusema kwamba usimwone Maina Njenga anazunguka hivi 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 ukadhani kwamba anazunguka yeye peke yake. Maina Njenga kuna kitu ambacho anataka kupika Mlima Kenya na Uhuru Kenyatta. Ilifikapo mwaka 2027 unakuta kwamba Bwana William Samoei Ruto hana umaarufu wowote upande wa Mlima Kenya, na unaelewa kwamba mtu yeyote hapa nchini aweza akakuwa rais bila ya kuweza kupata uungwaji kutoka Mlima Kenya. Na nielewa mtazamaji wangu, Mount Kenya region is still in Uhuru's hands. Whatsoever Maina is doing is preparing ground for Uhuru Kenyatta's comeback. I'm made to understand that he will himself, Uhuru, ask for forgiveness if he has ever wronged them. Then Kikuyu too will ask him to forgive them for not listening to him in 2022 general elections. Unasikia kuna kitu ambacho nilikuambia kwamba hao watu wanazidi kupika. Kwa hivyo siku za hivi karibuni Bwana Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuweza kumake what we call political comeback. Na yeyote yule ambao Uhuru atakuja kuunga mkono, bila shaka be sure, yeyote yule ambao Uhuru atakuja kuunga mkono mwaka 2027 ataibuka mshindi, ikizingatiwa na haya yote ambayo Wakenya wanazidi kupitia hapa nchini. Kipindi cha kampeni waliweza kudanganywa kwamba unga hautapanda, mafuta yatapanda, hatutakopa kutoka China. Lakini sasa haya yote ni kinaya. Yale ambayo alikuwa anasema kwamba hatutafanya, sasa hivi ndio yanafanywa. Na nielewe mtazamaji wangu. Kwa hivyo hii itakuwa ni hatua mzuri kabisa kwa yule ambaye atakuja kupingana na Bwana William Samoei Ruto kuweza kuclinch kiti cha urais. Na ndio maana unasikia Uhuru Kenyatta ana plan hivi karibuni kuweza kujiwasilisha katika hafla fulani ambayo itakuja kufanyika upande wa Mlima Kenya, alafu aweze kuomba msamaha kwa wana Mlima Kenya iwapo aliweza kuwakosea. Na kipindi hicho hicho atakapokuwa anaomba msamaha, alafu wana Mlima Kenya na hao waweze kujitokeza wamuombe msamaha Uhuru Kenyatta kwa kutomsikiliza. Kumbuka kwamba Uhuru aliweza kuambia kwamba tafadhali pigia mzee kura kwa sababu yeye ndiye anaelewa uongozi. Pigia mzee kura, hamtaweza kuumizwa. Lakini wakaweza kutia sikio ntaa na badala yake wakafanya kinyume. Sasa hivi ndio wanalia, na umesikia kwamba sasa hii itakuwa ni hatua mzuri na nafasi nzuri kwa hao wana Mlima Kenya kuweza kumuomba Uhuru Kenyatta msamaha kwa kutoa msikiliza. President Uhuru Kenyatta will then ask them if they feel okay with President Ruto's government. Of course, nobody is okay with overtaxation and high cost of living. Most are giving up on President Ruto and majority are doesn't care anymore. He will then ask them what they want and they will ask him to show them a better path and a better leader. Unasikia? Hawa wanasema kwamba kipindi hicho hicho sasa Uhuru Kenyatta ashaomba msamaha, alafu wale na wao wameweza kuomba Uhuru Kenyatta msamaha, Uhuru Kenyatta atawauliza kwamba iwapo wako na atawauliza iwapo wako comfortable, yani wanaridhika na uongozi ambao uko mamlakani wake Uhuru Kenyatta, yani William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. And of course hii kitu inaeleweka mtazamaji wangu, inaeleweka kwamba hakuna Mkenya ambaye anaridhika na uongozi ambao uko mamlakani, kwa sababu ahadi za uongo, cost of living iko juu, overtaxation, price ya mafuta sasa hivi imepanda kwa sababu vijana ndio wanatumia pikipiki kuweza kuendesha angalau kuweza kupata kitu kidogo, waingilie kwa nyumba wachukulie watoto sukari. Kwa hivyo hamna yeyote ambaye ameweza kuridhika na hii serikali. And of course kipindi ambapo wataweza kumjibu haya, vile vile wao hawa wana Mlima Kenya, jinsi ambavyo huyo kiongozi ameweza kusema, na inaonekana kwamba haya ni mambo ambayo yanazidi kupangwa. Ha? Watamwambia kwamba aweze kuonyesha njia mzuri ambao watafuata. Na I'm very sure sasa hivi Uhuru Kenyatta aweze kuambia fuateni hii, watafuata. Kwa sababu gani? Mwaka 2022 aliwaonyesha njia ambayo ilikuwa ni nzuri, wakakataa, wakafuata njia mbovu. Na sasa hivi I'm very sure watafuata, na ndio Bwana Brian Mutiga ameweza kusema kwamba sasa hivi watafuata. President Uhuru is likely to remain the Mount Kenya kingpin and will highly influence the 2027 elections. Na nisikia mtazamaji wangu kitu ambacho nimeweza kukuelezea, kwa sababu sasa hivi watu kutoka Mlima Kenya wamechanuka.
Sasa hivi kuna wimbo ambao nimeweza kusikia kwenye mitandao ya kijamii nikielezwa na ndugu zangu pamoja na dada zangu kutoka Mlima Kenya. Kuna wimbo ambao umeweza kutolewa wakisema kwamba wana regret kumchagua Rais William Samoei Ruto. Wana regret kutomsikia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa sababu gani wana regret? Watu ambao walikuwa wanatumika kipindi cha kampeni kama vile mama mboga sasa hivi wameweza kusahaulika. Watu ambao walikuwa wanatumika kama campaigning tool, vijana wa bodaboda, sasa hivi wameweza kusahaulika. Wamesahaulika kivipi, mtazamaji wangu? Watu wa bodaboda wameweza kusahaulika kwa sababu mafuta yameweza kuongezwa bei. Kwa sababu vijana wa bodaboda pale ndipo hata wao wanajipatia mkate wa kila siku, pale ndipo hata wao wanajipatia sukari. Sasa hivi wamekwisha sahaulika, mafuta yamepanda, taxes zimepanda. Mama mboga ameweza kusahaulika kivipi? Mama mboga ameweza kusahaulika kwa sababu anatozwa ushuru wa juu, anatozwa mpaka housing levy. Hebu niambie sasa, wewe mama mboga umeweza kutoka na mboga zako za 50 kuelekea sokoni, lazima uweze kulipia ada ya soko. Maybe mboga yako ilikuwa ni ya 500, ulipi 200, urudi na 300. Hizo 300 ndio unataka kudunduiza uende kulipia mtoto wako karo. Tusemezane tu kweli. Na ndio maana huyu Brian Mutiga ameweza kusema kwamba ukiona Maina Njenga akipita pita Mlima Kenya, apiti yeye peke yake. Huyo anazidi kuandaa ground, anazidi kuandaa ground kwa minajili ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kurejea. Akirejea aombe msamaha wana Mlima Kenya iwapo kama aliweza kuwakosea, kwa sababu mnamo mwaka 2022 alipakwa tope. Mara huu barabara ambazo alikuwa anapaswa kuweza kuunda Mlima Kenya akachukua Nyanza, mara huu akaweza kuiba pesa kutoka kwa serikali. Bila shaka hata wana Mlima Kenya watamuomba Uhuru Kenyatta msamaha kutokana na hayo, atawapea njia mwafaka ya kufuata. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya hii information kuweza kuwa leaked kwamba Maina Njenga kuna kitu ambacho anazidi kupika Mlima Kenya? Je, unakubaliana na hilo? Na iwapo kama unakubaliana na ile kwamba Uhuru Kenyatta na Maina Njenga kuna kitu ambacho wanapika Mlima Kenya, huu unaona kwamba William Samoei Ruto atashinda uchaguzi wa mwaka 2027 kweli? Atashinda ama atakuwa ni one term president? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi tuweze kupata ujumbe wako jinsi ambavyo unawaza. Je, haya maneno ambayo Brian Mutiga ameweza kuyasema ni ukweli? Eti kwamba sasa Bwana Uhuru Kenyatta ndiye atakuja kuamua mahala ambapo kura za Mlima Kenya zitawekwa mnamo mwaka 2027. Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako la maoni. Alafu tafadhali ni ombi langu, kama haujaweza kupiga subscription usiondoke tafadhali bila ya kuweza kupiga subscription, kwa sababu tunasema kwamba ni road to 50,000 subscribers.